Ambapo naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ni miongoni mwa viongozi waliojitokeza katika kuongoza mbio za kilomita 5 zilizozinduliwa asubuhi ya leo mjini Dodoma. Mwandishi wetu Saidi Makala kutoka Dodoma anaarifu zaidi.
Michezo kadhaa walihudhuria mbio hizo akiwepo rais wa shirikisho la riadha Tanzania ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka, ambapo mbio hizo zilianzia katika viunga vya viwanja vya Bunge hadi viwanja vya Nyerere Square, ambapo baada ya kumaliza mbio hizo Dr. Tulia ameelezea umuhimu wa mazoezi pamoja na kuwashukuru wanamichezo mbalimbali walioshiriki. Aidha, ametaja malengo ya kuanzisha mbio hizo ambazo pia zimetokana na muunganiko wa marafiki wake kuwa ni kuwasaidia watoto wasiokuwa na uwezo ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Leo hii tumekusanyika kwa ajili ya jambo hili jema ili tuweze sisi wenyewe kufanya mazoezi, lakini pia kukumbuka watoto wetu ambao wako katika mazingira magumu, na ni jambo jema kwamba siku ya leo ni kuambatana nasi katika hii sadaka.
Mwaka huu Tanzania inaenda kwenye Olympic, na moja ya kumbukumbu zinazoenda kusakwa ni kurudisha heshima ya Meja Filbert Bayi ambayo jina lake lilitambulisha Tanzania. Miaka hiyo ilikuwa ni Tanzania Nyerere, Tanzania ya Bayi. Tunataka kufika hapo kama kurudisha heshima hiyo.
Naibu Spika, nasimama hapa kwa kazi moja tu ambayo nimeomba niifanye kama mbunge mwenyeji wa jimbo la Dodoma mjini. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwashukuruni sana marafiki zangu na wenzangu wote wa kundi la Wazalendo, kundi ambalo ndio mlikuja na wazo hili na mkaichagua Dodoma kuwa sehemu ya kufanyikia marathoni hii.
Kama moja au nyingine, au mazoezi au kukimbia au kufanya chochote kile kinachoweza kufanya mwili wako ukawa na nguvu, pia kunaongeza tija na fikra za kufikiri kwa kasi kubwa zaidi.
Kutoka mkoani Dodoma, michezo Saidi Makala, Channel 10.